We vipi, mbona hivyo?
Nimepola hela yangu.
Pole lako, umepola na nani?
Kuna mkaka sasa hivi hapo kanikuta kachukua hela yangu.
Unamjua?
Ah, mimi simfahamu.
Eh.
Wewe acha mapepe vipi? Umeibwa na nani?
Mimi simjui, ameweka singlet hapa, sijui kinguo kaeka hapa.
Kaeka singlet hapa. Kavaa singlet shati kaeka begani.
Begani.
Kavaa singlet au kavaa singlet shati kaeka begani? Mbona sikuelewi unanichanganya naye bwana.
Kavaa singlet shati kaeka begani.
Hapa. Mfupi, mweusi na kipenzi. Mweusi hivi mfupi, kiomolo hivi.
Ana ndevu ndevu hivi.
Ah, nina. Si majugujula mpishana naye huyu. Sasa hivi mpishana na majugujula hapa kavaa shati kaeka begani hapa.
Huyo huyo.
Baridi subiri kakuibia wewe. Shilingi ngapi?
Ilikuwa kama 15,000.
Kibalikani kama izae naye hapa narudi. Kumaliza.
Wewe unamjua huyu?
Ah, mimi simjui huyu.
Eh, umesema ile ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa kama 15,000 hivi.
Basi sikia, twende utapata nyingine nyingi zaidi ya hiyo basi.
Ah, shemeji, mguu huu ulikuwa kwako. Natoka nyumbani kwako kumfuatilia mkeo. Ana wiki ya tatu sasa hajaleta marejesho. Na leo ndo siku ya marejesho leo. Sikumuona nikaona hapana. Nitoke mwenyewe mguu kwa mguu mpaka nyumbani kwenu. Nimefika sikumkuta.
Mke wangu hayupo. Ameenda bwana. Yaani mimi natoka na yeye anatoka.
Basi sikumkuta. Sikumkuta kabisa.
Sawa.
Lakini ishu kubwa lililonipeleka nyumbani kwako ni kuhusu hela za marejesho. Ndio maana leo mwalimu nimetoka mwenyewe kufuatilia marejesho.
Basi sawa, mimi akirudi nitamwambia. Ambaye yule mwalimu yule kule kwenye vikoba kule alikuja hapa. Hamna shida.
Unachoshangaza muda wote kazi. Muda wote kazi. Hela yenyewe nikiangalia sioni. Eh? Sasa wewe unafikiri yote ya nini jamani?
Sasa mume wangu atakaye leo kuonyesha wewe tena.
Sasa kumbe wale nani?
Sasa huko kwanza.
Bwana, kazi ya hela ni ngumu.
Umemkuta?
Acha habari ya kumkuta.
Eh?
Nakwambia kazi ya hela ngumu.
Eh.
Si mmekaa tena huyu mara jamaa huyu pwacha kafika.
Eh. Na ulevu wake kalewa topo.
Leo hajalewa sana. Eti kisa kaja kufuatilia tena, kaambiwa na mkewe kwamba nimefanya ile mambo ya bikira sio nini.
Toba, kajua.
Si mkewe kamnong'oneza. Sasa yeye kunong'onezwa tu hajauliza wala nini. Yeye mbio kurupu huku kaja nini? Ah, umeulizia. Nimemdanganya we, mwisho wewe ameondoka.
Shemeji, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, kwa sababu wewe ni mdhamini wa kwanza. Kwa nini usilipe wewe hilo deni?
Mimi tena? Mimi si nimedhamini tu.
Shemeji, maana ya dhamana, akikosekana mlengwa, wewe unatakiwa uwajibike. Ndio maana ya dhamana ya mikopo karibu yote. Sasa mimi ningeomba umsaidie mkeo kwenye hili.
Sikiliza, nipe siku mbili. Pesa yenu mtapata.
Uhakika shemeji, maana wewe unaongeaga sana lakini utekelezaji unakuaga zero. Uhakika shemeji yangu?
Uhakika. Siku mbili tu nitalifanyia kazi, nitampa yule bibie ataleta.
Mimi nataka ulete wewe.
Sawa. Kama unataka yani mpaka umuone shemeji yako.
Mpaka nimuone shemeji yangu, roho yangu itakuwa.
Basi sawa.
Umejuaje?
Sawa. Sawa.
Haya.
Nimempanga lao kipozeo. Amen. Sasa hapa nikuulize wewe, tunafanyaje sasa?
Sasa itakuwaje? Sasa hapo mimi nikamvae mkewe sasa. Nikamvae kindibwi ndibwi, nimsomeshe mpaka ataelewa somo langu.
Au tumezaliwa mapacha?
Ndio mimi na pacha, hujui hilo.
Jamani. Yaani nilichokuwa nafikiri hicho hicho na wewe ndio unachorudia.
Maana hela tunaikosa hiyo. Hela hiyo.
Wewe kwa unifikiria ndio hilo hilo tena naona unaniambia jamani upambane.
Mimi nakwambia nitaenda kumvaa ndibwi ndibwi hata usijali.
Ukae utulie pale uongee naye upilipi mpaka upate uhakika.
Namweza yule.
Wewe unamweza?
Mimi namweza yule mkewe. Mimi naweza kabisa hata usikonde.
Basi ngoja nikuelekeze cha kufanya. Maana pale si hela hana.
Ah, wana kitu.
Sasa ukienda na angalau hii hapa.
Ndio kweli.
Ah, hii wewe umeshaanza.
Unataka kubali kwa hii tu.
Wewe mpe hiyo bila hana. Hiyo ndogo.
Yaani ungeleta na hiyo kidogo angalau
Hiyo hela kubwa Tanzania wewe, hakuna nyingine inayozidi hapo. Wewe nenda hiyo, akiona tu wekundu wake na wake mwemwele mwemwele, au naona nataka ujifidie hapo hapo.
Mimi
Usichelewe. Funga. Ndio?
Ah, nafunga.
Funga kabisa biashara.
Nafunga sasa hivi.
Mimi sitaki tena uendelee.
Sasa hivi
Mimi na mimi nikirudi majibu.
Sasa hivi naenda.
Mwanamke huyu. Subiri. Sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua pale mimi mwenyewe nakuonaga sana. Alafu katika mazingira niliyokukuta leo hayakuwa mazingira sahihi. Mimi nataka nikubadilishe wache kuishi hivi. Sio unanielewa? Achana yule brother atakupoteza. Yaani mkinielewa fresh mazingira yangu yote nikienda kujikusanya nikirudi na kuletea misondo yote. Wewe nielewe ninachokwambia, alafu uone nitakachokifanya. Nataka nikubadilishie maisha, sio nakaa hivi, unakaa hivi, umeona? Nitakuungae, ule pesi fulani.
Mwana, unafanya nini hapa?
Waitanga maeta mziki pia minuni nishigane naye. Mziki wa mtu wa mwana ni kidaelekeka mwenye. Mziki wa mtu wa mwana ni kidaelekeka mwenye. Waisanga maeta mziki pia minuni nishigane naye. Mziki wa mtu wa mwana ni kidaelekeka mwenye. Waisanga maeta mziki tia minuni nishigane naye. Mziki wa
Mkubwa, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Vipi, mbona hivyo?
Kama unavyoniona ni mkubwa. Yaani mguu umekuja kwako. Alafu nimekuja kwa heshima yako, sio kwa mtu yoyote katika hii nyumba. Ni mkubwa, mwanao katucholesha. Mwanao katucholesha mtaani, yani katucholesha. Muda wote timba linatimba hapa mtaani hapa. Ni mkubwa, mwanao kaanza lini kuiba? Mwanao huyu mimi namjua kaanza lini kuiba hapa mtaani kama sio micholesho. Nimemuona kwa macho yangu anaiba kwa macho yangu, kamchukua mtoto mdogo pale. Sasa kiunge chochote kile kalianzisha kwa macho yangu mawili. Ni mkubwa, mwanao kaiba. Anatucholesha sisi, ni mkubwa, sisi tutakufa.
Hebu kwanza. Hebu tulia kwanza. Mwizi. Mwanangu mimi kaiba.
Kumbe ndio kazi yako, hutaki kuja shule. Na we kijana, unajua serikali? Hujui kama wewe ni mwanafunzi? Eh? Hujui kama ni mwanafunzi, hujui serikali eh? Humjui Mama Samia eh? Unamjua Samia? Nakwambia wewe ndio kazi yako hii. Huji shule kwa sababu gani?
Madam mimi
Ni kwa sababu ya vijana eh? Si ndio?
hamna madam.
Hamna kitu gani? Hamna kitu gani? Mbona huji shule?
Madam, mimi nilikuwa naumwa.
Unauma, uleta ripoti? Nini sasa? Mimi nitajuaje kama unauma au huumwi? Ndio kazi yako naibidi. Haya, twende upeleke.
Madam.
Twende, twende.
Ni mkubwa, mimi nakuheshimu wewe ujue. Mpaka nimekuja hapa najua umuhimu wako.
Mwanangu mimi sio mwizi.
Ni mkubwa, nisikilize, ni mkubwa ujue katucholesha ujue hapa mtaani ujue. Wabi mkubwa, mwanao nitamkata kata na viwembe. Katucholesha. Muda wote pila linatimba hapa.
Ila isiwe tabu. Nisikilize nikwambie. Huyu mwanangu akili yake sio nzuri. Alishawahi kuugua uchizi. Kuna wakati akili yake inaingia, kuna wakati inatoka.
Kwa hiyo wewe usijali.
Basi mimi dokta nitampa dawa.
Sasa kama unajua alipo, ngoja tufuatane wote.
Utamuonea huruma. Wewe msala niachie mimi.
Hamna, tufuatane wote nikamuone.
Bi mkubwa.
Naamini kabisa hawezi kufanya kitu kama hicho.
Bi mkubwa, bi mkubwa. Mimi nakuheshimu wewe tu. Hiyo si mwanao. Hiyo sikaingia chata zetu sisi. Sisi tu masela mtaa huu. Wewe tuachie, mimi nakumaliza hiyo.
Nisubiri. Nisubiri wewe. Wewe, nisubiri basi.
Saa hizi muda mbaya. Kwa nini umekuja mchana?
Mama, mimi nina jambo langu bwana saizi, mimi nina jambo langu ndio maana nimekuja, nataka niamshe kidogo.
Unajua serikali wanakataza. Muda huu unaweza tukaonekana hapa tunaifanyia tu hii kazi kwa sababu watoto waende shule. Saa hizi ndugu yangu.
Ngoja kwanza bwana. Hebu shika ibuku yako hii. Shika ibuku yako mimi nifanye mambo yangu.
Haya. Potea.
Sasa buku hii mbona umenipunja mama?
Kali hiyo. Kali inakutosha hiyo. Tena utalewa mpaka nenda nenda
Yaani kuko na haraka haraka basi ndio unafanya vitu yani ovyo ovyo. Mimi ngoja kwanza wewe.
Swepo, swepo. Huyu naye saa hizi mchana kweupe anataka kunichoresha tu. Mimi hii kazi serikali haitaki, watoto wanaharibika. Ila tunauzia shida ili watoto waende shule. Hii saa hizi mjinga kweli yule.
Datuni. Datuni.
Karibuni.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, habari za hapa?
Salama.
Samani, Datuni nimemkuta.
Kwani wewe tu ni nani yako?